Percent. Tengeneza t-shirt, tengeneza skirt, unajua vile tunafanya. Amekulinda. Eh?
Amenilinda vizuri kabisa.
Simama utoe shukrani mwana. Mnawalelea wasichana mpaka mnapata usichana, kaa chini. Huyo ni msichana wangu nimesomesha, kaa chini. Vijana wanakuja, sisi hatuoanangi wenyewe. Tunaolewa na kijana kutoka kwa kanisa ingine. Na akija na akipata kijana anamwambia utamleta kwa macho yangu, nitamsoma. Ukiwa mchawi uchukui, ukiwa malaya uchukui, ukiwa jambazi unaweza chukua kama utaokoka, ukiwa malaya kama utaokoka utachukua, na kama huwezi sarenda uchukui, mpaka nikusome nyumba yenu vile iko. Nikimaliza kusoma wanaswaga harusi. Kijana yangu na Sinaida vile waliona waliswaga harusi wakamaliza. Mali ya mwisho walipeleka, mlipeleka mwezi gani hii ama?
Hii mwezi wa nne. Mwezi wa nne.
Mwezi wa 4 ndio walipeleka mali ya mwisho. Sasa Sinaida deni hakuna. Sinaida simama. Aliitwa jina langu Sinaida, mama yake alikufa akawacha watoto.
Watoto sita, mami.
Nimelea wote, nimesomesha. Ule aliachwa na siku moja, mama kaanguka huko na yeye huko. Nimelea, nimesomesha, sasa ako darasa la
Ako university third year, mami.
nimelea wote. Ndio huyo ndiye aliachwa na siku moja, mama akaaga akisukuma yeye. Na nikachukua ile watoto wote nikalea, na ukiwaona utafikiri wako na mama. Na mimi nimekalea nikalisha, unafikiri ni watoto wa minister. Baba yao ndio ule aliambiwa bibi yako amekata roho, kule utakimbilia ni kwa Mary Akatsa, mama Kawangware. Mumekuja wote Mary wa Kawangware ndio utakimbilia, ndio anasaidianga wa. Sasa hiyo nilikuwa mami, mimi nalimia, heri nilimie mtu nikupatie. Si kukuwa nimekaa kama vile niko hivi, na sikuweza kumwambia niko maskini. Nilimwambia tu wewe nipe watoto. Yeye mwenyewe nikampeleka kazi, na nilikataa kumpeleka kazi mapema, anaweza oa asumbue hii watoto. Nikamwambia sasa hautaoa, mimi nitakuwa nikilisha watoto na walete, unashinda nao jioni na walete. Nimekaa na watoto, kijana ya kwanza nikasomesha kamaliza university nikapeleka kazi. Wa pili ndio huyu akasoma kamaliza nikapeleka kazi. Mpaka wote nimepeleka kazi. Sasa nimepaki na ule wa siku moja ako university sasa. My daughter, welcome. Bane, mnaniombeanga
Ndio, mami.
kuona naona mtoto wa minister, Watoto wa mami,
Bwana asifiwe watoto wa mami. Narudishia Mungu wa mami shukurani na mami maadui zake washinde. Mami ametulea, mami nashukuru. Uishi miaka ulee wengine, mami.
Sauli mngekuwa malaya, baba yenu angepotelea kwa ulevi. Nilipiga baba yake nikamwambia ulevi utakoma. Mimi si mpaka nikalinda na nimelea watoto milioni 3 wale ninasaidia. Mpaka nikalinda, wamemaliza, na ngoja huyu amalize. Degree ngapi my daughters mama?
Digrii mbili, diploma mbili, mami. Diploma mbili, digrii moja na namalizia moja, mami. Niko university mwaka wa tatu, mami. Maseno, asante.
Maseno. Na nani analipa fees? Angalia, nalima tu ona jembe. Sasa hata ule wa kuua angeua mtu innocent. Ona tu. Sasa watoto, simama mwanangu. Watu wakakwambia ati mimi nawekanga watu mavi kwa kichwa, ati wanafaa oe, uko kijana. Nikakwambia mtoto nisamee, nilikuumiza, Sauli upate adabu. Hii kiboko yangu ni mzuri. Wakamwambia nilipiga mami. Na kweli nashukuru uliniheshimu mpaka saa hii. Sasa kanyaka pale, usioe saa hii, ngoja huyu amalize. Sasa unajua ataolewa.
Wewe utapaki na ile masilahi yako ukitaka kupigana nini? Jameni, Yesu apewe utukufu. Sijui amepeleka na sijui kwao, hata sijajua kwao. Nikamsaidia, bibi alikuwa na Hosea Kenyatta. Nikamsaidia, nikapeleka, akafungiwa njia, hana pahali ya kupitia. Vanema mimi nani? Nilipeleka polisi, nikamwambia kama hamtaki kufungua njia, mimi hii maboma yenu. Nyumba ndio hii, nilikuwa namzia kwa Simba. Naambia washiriki, don't worry, wamekataa njia. Kwa Msimbo mpaka mtu anatoka kwa mlango yake. Namwambia usipotoka sanduku inakugongeza tu. Nikienda na kugongeza tu, nikafikiza kwa boma yao. Na saa hii njia nimepasua kila kitu, nikamnunulia shamba, waambie nikumnunulia shamba eka ngapi?
Mami, nakushukuru Mungu. Mungu wa mami ni mkubwa sana. Mami, Mungu akulinda sana mami. Mami, ile shamba ulininunulia eka 5 nimeweka miwa mami. Nashukuru. Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Mami alichukua watoto wangu kama wake kabisa.
Nyinyi wote majambazi nimewachukua. Watoto wacheni ujambazi ni wale. Wacheni, Mungu atawauliza swali na mami nilimtuma. Siku mama alitumwa, ulikuwa wapi? Alikusanya majambazi, ulikuwa wapi? Alikusanya watu wote. Aliponya watu wote. Sasa hii washiriki mkiona wamekaa pale, wakiwatusi wote kufa ama utakuja. Kuna kile wameona wapi? Hapa. Na wana mwingine. Na hata wewe una mwingine bado utakuja wapi? Ni ndugu zako, si watusi. Wangekuwa na mwingine wangeenda. Na mimi ningekuwa Mungu alikuwa na mwingine wa kuamini kumlindia watu angetuma. Na kwa vile aliona mimi ndio naweza wewe bila masomo yangu hii, mimi ndio nitakuonyesha, niombe Mungu anipe njia nione vile nitakulea na vile tutaishi, ni mimi tu. Bibi ya mtu mmoja. Sasa watoto, kama Yerusalemu ilikuja, tulia, alikujia wewe, ngoja tarehe ifike. Usinitusi kama nilisema mimi ni mwanamba wako. Wewe tulia, nikuweke kwa gari ufike kule unataka. Na wachane na mimi tu. Pokea ujumbe. Na sana ya mbele mami. Wakati ulikuja, asante mwanangu kaa. Wakati ulikuja unataka msichana, msichana hapo ukimtaka unajua nimewalea yako. Sasa mtu anakupanga tu nikitongoza mami ataniangalia. Mpaka nalinda. Na wako na tabia. Wasichana kitambaa kwa shingo haraka. Na wanachukuliwanga tu wakienda. Na tuani sisi kwa wenyewe. Na bibi mami sio urembo, ni tabia. Na ninaona watu wengi wa makanisa wamependa Yerusalemu. Sauli msichana akiingia kwa boma ametosheka. Hapo tu. Mwenzenu ndio huyu. Bwana amemaliza mali. Wewe bwana yako alikuja, kijana alikuja anakutaka. Kama atafuata masharti, wachana na yeye, Mungu ataleta kijana. Nimekusomeza madigrii zimekaa. Huyo kijana alikuja hapa anataka huyu, na huyu akamwambia sisi Yerusalemu tunapelekanga mtu atambuliwe. Na nikatambua kijana ako na bibi. Nikamwambia kwenda kabisa, sisi hatuelewangi kwa bwana ya bibi. Msichana wangu alisikia raha. Utaenda kwao. Lazima nimekulea. Watoto mulinde vyema. Jameni we mulinde vyema. Mami alifanya harusi. Mami alifanya harusi. Mami mnafika mtoto. Ni watoto wa nani? Lakini vyema vitu. Mtoto we mama zetu. Waya, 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 waya.
Wangu hata kosa sabuni amemachi. Vile nilileleka ndivyo nitawalea. Sasa degree ngapi?
Degree 2, diploma 2. Asante mami.
Kabila.
Mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori.
Mtoto wa mami Marama kutoka Butere, degree 2, diploma 2. Asante mami. Mtoto wa mami Marama kutoka Butere, degree 2, diploma 1.
Mtoto wa mami Maragoli kutoka Busali Union, degree 1, diploma 1 na mami akanipeleka kazi.
Sikuwa na matandiko ya kulala, tulitandikanga karatasi. Nguo ikinyesha, naambia mkeni tujifunike karatasi juu. Sisi usingizi natupeleka. Roti inalia, nitoe wapi nyumba? Nitoe wapi makao? Nawaambia tu hapa nimeandikwa ndio tutakaa. Wanaenda shule, wanarudi, watu wanatukana wamama, mkaombaji Kenya bana mbele na nyuma. Bani wameaibika. Hawa watoto wa grupu ya wako ya mwisho na wako ile inafuata hawa.
Bwana asifiwe asifiwe mami. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Siaya, bado naendelea na masomo yangu.
Mtoto wa mami Maragoli kutoka Chavakali, degree 2, diploma 2 mama.
University
Mount Kenya University.
Mtoto wa mami Misuka kutoka Murang'a, degree 1, diploma 1.
Mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, degree. Mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, degree 1.
Mtoto wa mami Mluo kutoka Mumias, degree 1 4. Mtoto wa mami Marama kutoka Butere, degree 2, diploma 3. Asante mami.
Mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri, mama amesomesha kwa degree 2, diploma 2.
Mtoto wa mami Mkisii kutoka Kajiado. Asante mami.
Mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na shule. Mtoto wa mami kutoka Githunguri, Kiambu Town.
Mkikuyu kutoka Kitungu. Kwani ni Kitunguri? Haya, 1 2 3 4. Up. Angalia mkisi wako ule nilipeleka hospitali ndio ule anaenda. Basi. Mtapanga pale laini, niwapatie chakula muende, niswage tu mstari moja, mtoto wetu arudishe shukurani. Nimewalelea wasichana wenzako wale walichukua, nao pia wako nao walirudisha shukurani. Mlichukua watoto hapa, wasichana hapa wamechukuliwa wasichana 20 mwaka hii. Kulinda watoto, kuolewa siku hizi ni ngumu. Na kulinda msichana, kupata msichana kulinda ni ngumu. Simama utoe shukurani.
Tumsifu Mungu watoto wa mami. Tumsifu tena. Adui wa mami washindwe. Adui wa mami washindwe. Mimi kwangu ni shukrani kufika hapa tena. Nilikuja hapa nikaomba mkanipea kanisa, na ni shukrani pia Kufikisha wazazi wawili pamoja, wakakaa wakaongea mzuri, mwisho wakatoka wakicheka, ni kwa sababu ya maombi ya kanisa. Nasema ni asante.
Mali walimalizia mwezi hii, mwezi licha, ndio alimaliza kila kitu. Sasa wana deni. Mtoto wetu ako naye sawa. Asante Sinaida kulinda Bwana, hivyo endelea ulinde. Nataka akija nione tumbo. Hata saizi asifae. Kamata yeye vile ulikamata siku ile. Kwanza cheza hapo tu kidogo vile mlicheza mkitoka. Mwana. Basi Simba wa Yuda ni nani kama waya? Haya, wazazi wamesemaje? Msichana ni smart.
Hata walimpenda na siku ya kwanza. Na siku ya kwanza walimkaribisha kabisa kabisa.
Wakampenda.
Ndugu na dada wangu wote wote washampenda, wamemkaribisha nyumbani.
Na we mwenyewe
Mimi ndio nilikuwa kwanza
najua kufundisha,
kabisa.
nafunza, najua
Unajua kufundisha, tabia mzuri ako nayo, kulinda nilinda mzuri,
tabia.
tabia zote mzuri, kila kitu sasa.
Amenona mwanaume. Thank you. Asante sana kuja kurudisha shukrani. Wenzako waliuliza, wako vizuri, wanakaa na nyinyi mtakaa, mimi nitawaleleanga. Hata uwe maskini, sisi hatujali. Kile tunataka tu uwe wa kulinda msichana wetu vizuri. Ukimpata na kazi, yeye akulinde, tukutafutie, tukikosa kutafuta, akulinde mpaka siku Yesu atakubariki. Si ati mpaka utaolewa kwa tajiri. Hata mimi niliolewa na chokoro. Ikaniinua. Mimi niliolewa na cherehani, nikataa kuolewa na mwanaume wa pesa. Ataniletea jamu tupae. Kanyaga Jerusalem sasa. Najua machi ni ya Ulinipenda nikakupenda, niwe wangu.
Sana. Kwa hivyo Yerusalemu inafaa endelee.
Kabisa, na Mungu awashukuru sana kwa kazi mnafanya.
Na wewe ni wa kanisa gani?
Ya Catholic.
Katoliki. Mpaka Katoliki walisema hawajaona mhubiri analea watoto kama wasee wa zamani. Anasema wasichana wa Yerusalemu wako na tabia ya wasichana wa zamani. Wakashangaa sana. Mama analindwa, boma imelindwa, msichana ako kazi, unasikia degree ngapi?
Kabisa.
Digrii 2, diploma 2 mama.
Na ana maringo, anaweza kuwa anaongea kizungu pale. Anaongelea mama kizungu
Kufika kwa mama naongea kizungu yako ni nzuri kabisa.
kabisa. Makoti mnarudishia mimi shukurani. Acha yote kashuka chini. Nashukuru kwa upendo wake. Kashuka chini. Upendo, ananipenda, pendo, ananipenda. Yesu wangu. Kama sisi wote. Upendo, ananipenda, pendo, ananipenda. Asante sana. Nakurudishia shukrani Baba, asante sana kwa wema wako. Uliniambia niwatunze kitabia, kiroho, kulisha, wasipotee nikiwa hapa kama manamba wako. Ndio hawa Baba, vile uliunganisha kijana kaja kutafuta msichana akampata, nikaunganisha wajawahi let down. Baba, wazazi wamekubali, mali iliisha, kila kitu, harusi kaisha. Baba, ndio hawa wamerudisha shukurani, uwalinde, uwatunze na wapatie watoto. Tasa toa, shetani ishindwe, pepo ishindwe, chakula ishindwe, mwana ishindwe. Fungulia wengi Baba, wale hawajaoa hata nao waende kuoa kule wanaenda, wengine waolewe kule wanaenda. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Amen.